Umekaribisha na watu watatu. Umekaribisha na watu watatu.
Saumu imekuwa kali, nini mtu mkubwa. Mi kwangu hapa ndo saa 8, saumu imeiva, imekolea kwangu hapa. Kwa hiyo bwana, niwe radhi tu mtumishi. Kwa hiyo sasa tunaona nyota nyota kila saa, naangalia muda, hii muda unafika saa ngapi? Mungu wangu kafuturu. Oh my God. Lakini ndio hivyo, ndio tunapata baraka. Jamani, naomba niwasalimuni wote kabisa. Hii ni sauti ya moderator makini kutoka pande zote za dunia. Ninasema tena, itazameni inavyokupendeza kama Mtanzania, Mtanganyika mwenzangu, tunapoendelea kukutana kwenye platform yetu makini kabisa ya Sauti ya Watanzania, platform kabambe, platform mama, platform kongwe ya Clubhouse. Kwa hiyo mimi nafarijika sana uwepo wenu, kwa sababu tunapokusanyika hapa basi Mwenyezi Mungu naye anatukutanisha vizuri kabisa. Nafurahi ndugu zangu Asa, Bozo, James, Mwafilombe na wengine nimekuja kuzungumza hapa. Nimeingia muda si mrefu, lakini nimekuwa namsikia kama akizungumza na kaja kaka Asa na wengine na Bozo hapa. Ya ndugu zangu, kwa kweli kwa kusema hali na situation ilivyo kwa hawa watu, yani mazungumzo ya jana ambayo Asa alizungumza sana pale, na tulikuwa tuna mjadala mzuri wa kuchambua chambua kina Albin na wengine, yalinifungua mambo mengi sana. Yani lazima jambo lilonifungua ni kwamba hawa watu ni wajanja, wajanja sana, wanatusoma sana mindset zetu na kututoa kwenye focus yetu. Wanatumia mbinu nyingi sana, hata zingine ambazo huwezi hata kuelewa kirahisi kama wewe hauko makini. Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba sisi kazi yetu kubwa ambayo inabidi tuwe tunaifanya hapa kila siku, lazima turudie hata mara milioni concept yetu ya kuwaambia watu kwamba CCM ndio adui, na yoyote yule ambaye alikuwa CCM, yupo CCM na ana harufu ya CCM ni adui yetu. No matter how rich they are, no matter how much they go to the church, no matter wamefunga mfungo wa Ramadhani sasa hivi wanapata shida na saumu sasa imekuwa kolea, hata wasali swala tano na signa, unamwangalia usoni unaona signa uso hapa umechubuka kabisa kwa sababu ya kugonga chini, na akwambia hivi, wote hao ni adui zetu, hata kama walikuwa ni hawara zetu, hata kama walikuwa ni waume zetu, hata kama walikuwa ni wake za watu tunatembea nao, na akwambia hivi ni maadui zetu. Hii inatakiwa tuimbe huu wimbo kila siku, ndo slogan. End of the topic ikiisha, wakati tunafanya finalization ya what is the way forward, CCM ni adui. Yaani mtu akiongea yote alafu mwisho akifika mwishoni anafunga anasema haya yote CCM ndio mchawi, ndio anayeua Zanzibar, ndio anayeua Watanzania. Kwa hatutaki yoyote yule CCM anaondoka, hatuna tukitaki hicho chama na watu wake. Yaani hiyo ndio slogan ambayo mimi nimeona every people tukizungumza hapa tu tunafunga na hiyo kitu, kwa sababu tuna tabia ya kutoka kwenye reli na tunahama kabisa, tunajisahau, tunaanza kupambana na mambo mengine, tunaacha ule mzizi mkuu ambao ndio tatizo. Ya, kwa hiyo mimi nimetokea kujifunza hilo na sasa hivi nimesema basi kwa kufanya hivyo popote nitakakopita, tukishamaliza mazungumzo yote nitaongea, nitaichambua, nitamchambua kama namchambua Mpina au namchambua Samia au namchambua nani. End of the day nasema jamani, mwisho wa yote haya CCM na serikali iliyoko madarakani lote ni maadui zetu, pamoja na jeshi la polisi, jeshi la wananchi. Narudia tena na narudia tena, jeshi la wananchi wote wote wote. Sasa hivi ni sisi wananchi tuamue kuchukua nchi yetu, watukabidhi. Tutaamua wenyewe tunamwanza nani, atasimamia nani, na mambo yatakwenda nini.
That's it. Tofauti na hapo hamna kitu, ni bla bla tu. Bla bla tu. Naona na haja naandika hapo chini eti James acha hasira, wote ni wamoja. Wewe mmoja ni wa kwako my brother, sio kwangu mimi. Hatutoki tena nje ya reli. Mchawi ni mchawi tu. Mchawi ni mchawi tu. Na mwizi ni mwizi tu. Hatufai ni hatufai. Kwishne. Tukianza kuongea yale maneno ya kupetipeti kama vile kuna wewe angalia kitu alichokifanya katibu wa teke nani huyu Padri Kitila alivyomfanyia Mama Samia, amempa ukweli.
Kitima sio Kitima.
Amempa ukweli wake jana, black and white, mpaka mama kapoteana. Rupia unasemaje? Au kuna mtu amefungua mic, si nani?
Ni mimi nimesema Kitima, sio Kitila. Kitima.
Kitima unasemaje mtu mkubwa?
Padri Kitima.
Aha. Sawa kabisa. Sawa kabisa kwa kuniweka sawa. Unaona bwana, kwa hiyo mimi nasema jinsi alivyoimumbua ile speech mpaka mama mwenyewe kapoteana hadharani kaondoka kama vile ni akatoka nduki kama umeme. Ni aibu, na amemweleza ukweli. Na mimi jana nikasema mapadri hawa wamefundishwa, unapotaka kwenda kutubu unasema ukweli, na uwezi wewe padri ambaye ni padri kweli mtu anakwambia tu nimezini, alafu unaiacha juu kwa juu. Wewe unatakiwa uelezee kinaga ubaga umezini mara ngapi na nani. Sasa Kitima yeye ameiweka wazi kabisa, kwa sababu huyu bwana tutamtambulisha kwa wakati wake. Ngoja niendelee na hao wengine. Akaona Jessica Magufuli, Jessica Magufuli yuko pale bwana. Jessica bwana, simama bwana, tukuone bwana. Jessica bwana, huyu babake alikuwa rafiki na familia bwana, na marehemu bwana. Anaongea black and white na unaona kabisa anacheka na tabasamu na anajua wewe unakuja kutubu hapa, unajifanya kuja kutubu hapa, kumbe ni mzinifu wa hali ya juu, ni muuaji wa hali ya juu. Unatakiwa uje utubu useme umeua watu wangapi. So unajifanya kusema hapa watu wanafanya vurugu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba hiyo ndo njia tunapaswa kusema sasa hivi. Hiyo ndo njia inapaswa kusema. Hakuna cha kusema si jambazi, si kitu gani. Tunanyoosha rula kwamba bana CCM ndo adui yetu. Hamna njia nyingine. Kwa hiyo tunamtoaje CCM? Ndo akili iliyobaki. Wote sijui nilihama CCM, nimekwenda Chadema, sijui nimekwenda sijui ACT, sijui hakuna, wote sembele mbande, sijui Nyerere alisemaga wote sijui nini kitu gani kile, kuna neno alisema. Lakini bila hivyo tunakuwa tunatolewa kwenye reli bwana. Karibu, alisemaje?
Wote ni maziga Nyanza.
Ehe. Majina haya bana, I don't know. I didn't catch that one. Lakini ndio ukweli huo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni tuendelee kusema. Wanaumia sana tukisema haya maneno. Wanaumia sana sana na bado waumie. Unajua hakuna kitu kibaya kama maneno. Maneno yanachoma kuliko hata risasi. Yana, mimi nakwambia yule mama jana ametoka bleed, ilianza jana jana. Nakwambia akaenda kunywa mawiski yake huko na imetoka haijakauka. Shenzi kabisa. Shenzi kweli kweli. Tutamsema mpaka mwisho. Ndio kazi yetu. Na sauti ya Tanzania tutasema. Waje waifunge waishushe tuone. Watatafuta kila mbinu wanashindwa, na tutasema shusheni zingine, sisi tutasema tu. Yeah. Na hiyo ndio slogan iliyobakia hapo. Wala tusumize vichwa. Sasa hivi ni kuambia ukweli tu. Kila kitu tutaongea, tutachambua. Mwisho siku tunasema jamani, CCM na serikali nzima ndio maadui zetu. Na jeshi la polisi. Yes.
Ndio maadui zetu na jeshi, kwa sababu wameamua kukubali maovu yaliyokwisha kutokea na yanayoendelea kutokea mpaka sasa. Na mimi naomba sana kwa kupitia kanisa Katoliki, Padri Kitima anahitaji ulinzi wa hali ya juu, anahitaji ulinzi wa hali ya juu. Kwa situation ya jana iliyofanyika, yule mama na akili alionayo na timu yake ni kumaliza yule jamaa. Yaani vitu vingine havihitaji uchunguzi wa kina. Ukweli ndio huo, tulishaona. Dalili ya mvua ni mawingu, tulishaiona mawingu. Ilikuwa aondoke, ni Mungu alimsaidia. Sasa hivi tunataka tuhakikishe kanisa Katoliki lichukue hatua yani hatua thabiti ya kuhakikisha Padri Kitima anakuwa kwenye ulinzi wa hali ya juu. Ulinzi wa kimaombi, lakini ulinzi wa kawaida wa mwili wa Kitima. Tunamhitaji Kitima. Kitima tunamhitaji kabisa, kwa sababu ameamua kujitoa na akajitoa kweli kweli, sio mnafiki. Hii ndo Katoliki bwana, hiyo ndo Katoliki. Ningekuwa studio hapa ningewapigia wimbo Katoliki sasa hivi. Hiyo ndo Katoliki, kanisa la uhakika ya. Kwa hiyo Mungu atubariki sana ndugu zangu. Mimi nipo, nitaendelea kuzungumza, naomba niendelee kusikiliza wengine hapa. Tuendelee kupeana mawazo na ushauri. Mtu mkubwa, hongera sana kwa kazi unayoifanya bwana. Nakushukuru sana bwana. Nakushukuru sana brother.
Kuchokoza kwenye room chat, Dr. James kaandika James, tuendelee na maisha, tusubirie 2030 tena. Huyu mtu anataka kutupa jiwe gizani, lakini naona anachokitafuta atakipata tu. Kwanza ni kushukuru sana moderator makini kutoka pande zote za dunia. Umeongea vizuri kabisa. Bwana, unajua ni kweli alichokionyesha Padre Kitima kiukweli anahitajika nguvu ya Mungu, ulinzi wa kimungu, lakini pia ulinzi wa kawaida kwa sababu kama uliona ilifika hatua mpaka tukaona ni goodbye I going, yani maanake ile haikuwa jambo dogo ya. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, lakini pia anahitajika ulinzi. Kanisa Katoliki limhakikishie ulinzi ili awe kwenye mikono salama. Lakini kwa hao walioandika, ndugu yangu Haji, sijui kama umeandika utani au umeandika kitu ambacho kimetoka ndani ya moyo wako, basi kama umesikia vizuri kaka Boza alichokuambia hapa, kama inavyokamuliwa shuka ukifua au blanketi, kwa sababu linashikwa na mtu mmoja upande huu mwingine upande huu. Nimecheka sana ile kauli ya kaka Bozo kwamba atakamuliwa ile kama inavyokamuliwa taulo au shuka. Sasa ndivyo itakapokwenda kutokea, kwa sababu kumbuka, kilichomwagika sio uji wala sio oili. Kwa hiyo lazima kilipwe, ni gharama hiyo, ni damu, damu inanena. Tunasoma kwenye Biblia tunaona Mungu anamwambia Kain, kwa nini umemwaga damu ya ndugu yako? Kwa hiyo ngoja tuendelee tu. Kuna mtu mwingine ameandika likipita kama jambazi. Mwingine anaandika CCM kumeoza. Mwingine ameandika hapa anasema kikaragosi kitakaa kuwa kikaragosi. Mwingine hapa ameandika anasema vyote vilikuwa vimekaa tako moja. Haya bwana, naona watu kweli mmeamua. Mwingine anaandika anasema Kitima hamuwezi. Haya, hamumuwezi. Basi nashukuru sana moderator makini kabisa kutoka pande zote za dunia. Basi hapa tuhamie kwa ndugu yangu Sambo Nanga. Sambo Nanga, karibu sana.
Wakati Sambonanga anakuja dakika moja Sambonanga.
Asante sana mtu mkubwa.
Mtu mkubwa mwambie Haji kwamba sasa hivi ni muda wa kula daku. Mwambie Haji yeye ale daku, akimaliza mwezi wa Ramadhani ukiisha bana, tuje kula nani? Tusherekee wote sikukuu ya Ramadhani. Ajikite kwenye Mwenyezi Mungu zaidi, aachane na mambo ya siasa Haji. Huu mwezi mtukufu. Haya bwana, narudisha maiki mtu mkubwa Sambo.
Tamboranga, karibu bana, karibu sana.
Asante sana moderator makini kutoka pande za dunia. Nashukuru sana, asante mtu mkubwa kwa kunikaribisha. Kwanza natoa salamu kwa wakubwa zangu, kaka Arthur na kuona kaka Bozo, namuona Mwafilombe alikuwa kwenye simu muda mrefu, mzee wangu nahisi hapa ametundika koti tu. Na wasalimu ndugu zangu, najua wote ni wazima huku kwa kila mmoja kwa sehemu yake alipo. Nimewasikiliza wote waliochangia. Kwa kweli mmechangia vizuri sana na mlichozungumza ndicho kitu ambacho kiko hivyo. Hivi vinavyoendelea katika taifa letu, hasa kilichoonekana leo katika mazishi ya Kardinali Pengo, ni mwendelezo wa kile ambacho huwa CCM wanakifanya miaka yote. CCM ni moja kati ya adui mkubwa wa taifa letu, na pale ambapo wanaona amekabwa koo, huwa wao ni mafundi wakubwa sana wa propaganda, hututengenezea vitu ambavyo tuanze kuvidiscuss na kuwaona fulani ni mwema, fulani ni mwema kuliko fulani, fulani yeye hayuko mlengo mmoja na wakina fulani, ili tu kutugawa na kuanza kutuona kwamba tatizo sio CCM, tatizo ni mtu, kitu ambacho si kweli. CCM ni chama ambacho kinapoingia kwenye matatizo kinatengeneza propaganda ya kutugawa sisi wananchi tuone kwamba tatizo sio la CCM ila ni la yule aliyefanya kosa, ambapo huwa wanatumia nguvu kubwa sana, wanazalisha watu wengi na wakati mwingine tumeona wanatumia mpaka na kutengeneza vyama bandia. Hii mimi nazitaga vyama bandia. Leo mnaweza mkamwona Mpina mko naye, lakini hapana, Mpina ni CCM. Wanachokifanya tu ni kutugawanya ili tuanze kuona kwamba tatizo aliko kwa fulani tu, ila chama hakina tatizo. Kwa hiyo alichokizungumza leo huyu Nchimbi anayetaka kujitofautisha kati ya yeye na Kitimoto, Watanzania tunatakiwa tuamke, hasa Watanganyika. Nitumie kwa staili anayopenda kuita kaka yetu, anatuita Watanganyika mara tatu, Watanganyika, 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 na waita mara tatu. Hichi kitu tunachofanyiwa hapa tunatakiwa tuamke na kukipinga kwa nguvu kubwa sana. Naungana mkono na kaka James ambaye anasema kwamba tutaendelea kupiga kelele. Ni kweli Watanzania tuna tatizo la kusahau. Niliandika kwenye chat room lakini nikaamua nipande nije nizungumze hapa. Watanzania tunapenda maneno matumaini. Tukipewa maneno ya matumaini tunahisi kama vile kuna ukombozi unakaribia, kitu ambacho sio kweli. Haya ni maneno ya kutupumbaza na kusahau tunapotakiwa kwenda, kwa sababu wanajua walipofikia, waliposhikwa ni pabaya. Wanajaribu kutengeneza maneno ya matumaini ili kuwasaulisha Watanzania mabaya waliyowafanyia. Lakini tunatakiwa tujue kwamba Tanzania adui yetu ni CCM na mfumo wote ulioifanya Tanzania ifikie hapa. Kwa hiyo tukae tukijua kabisa aliyetuua leo sio kwamba alizaliwa jana, ni chama ambacho kilikuwa muda mrefu toka tumepata uhuru mpaka leo, ndio kimesababisha mpaka leo tumeuliwa. Kwa hiyo wabaya wetu ndio ambao wametutawala miaka yote na hakuna mwingine aliwahi kuja kutawala. Kwa hiyo hawajawahi kubadilika, ni wale wale. Wanachokifanya wanacheza tuna akili zetu, lakini bado still wauaji wanatutawala ambao ni CCM, na wametufanyia hivi kwa miaka yote. Tuna mifano mingi sana ambayo tumefanyiwa. Wanapoona pale wameshikwa pabaya, wanaweza wakatengeneza watu wakatoka wakaona wamekuja upinzani, mkaona kama ni wema, kumbe si wema. Wanakuja namna ya kuaminisha kwamba fulani ndio mbaya, ila sasa ameondoka, aliyekuja ni mzuri, kitu ambacho sio kweli. Tumaini langu na kitu ambacho natamani tupige kelele sana kama Watanzania na Watanganyika, hasa Watanganyika, ni kuelimisha Watanzania, kuwaelimisha kujua adui yao ni CCM. Maana hili linasahaulika sana mapema. Kilichotokea leo kanisani, unatazama kwamba ananyanyuliwa waziri mstaafu, Watanzania wanashangilia, wanasahau kabisa kwamba hawa watu hawajabadilika. Natamani Watanzania wangelikuwa wanauelewa angalau kama huu tunaozungumza sisi hapa, kuelewa kwamba CCM ndio adui yetu mkubwa. Lakini watu wanapiga makofi, anatambulishwa waziri wa zamani nani, Majaliwa, watu wanapiga makofi as if kama Majaliwa hakuwahi kuwa CCM. Wanasahau kwamba CCM ni ile ile. CCM ni ile ile, hawa wote ni wale wale, wanabadilishana tu, lakini hawa ndo maadui zetu, ndo wanaotukandamiza kwenye maisha mpaka leo. Tanzania ni maskini kwa sababu wanajinufaisha wenyewe tu na matumbo yao. Hakuna hata mmoja aliyekuja alitawala akasema jamani, Watanzania wanaishi maisha magumu, sisi tunaneemeka. Hapana, wote wanatembelea mfumo mmoja. Tumaini langu, natamani Watanzania waelewe kwamba iliyotufikisha hapa leo tunateseka, hatujui Tanzania inaelekea kwa nchi ya namna gani, ni CCM. CCM ndio imefanya Tanzania leo imefika hapa. Kwa hiyo adui yetu sisi ni ili dude kubwa ambalo tunatakiwa tukilala tukiamka, tunatakiwa tuwaze ni kwa namna gani tunawatoa. Tukilitoa hili ndio mafanikio, kwa sababu hili ndio limeharibu taasisi zetu nyingi. Leo jeshi hatuliamini kwa sababu ya CCM. Leo polisi wamekuwa vibaraka kwa sababu ya CCM. Hawa ndio wameharibu mifumo mingi. Leo usalama wa taifa badala ya kulinda usalama wa taifa unalinda mtu aliye Ikulu. Hizi zote taasisi zimeharibiwa kwa sababu ya CCM. Huyu ndiye adui yetu mkubwa ambao tunatakiwa tuhakikishe tukiamka, tunalala, tunawaza namna gani tunamtoa. Tusikubali Watanganyika kufika na huyu mtu miaka 30 mpaka 2030. Tuhakikishe tunatengeneza vitu gani vya kuhakikisha kwamba tunawatoa hawa watu, kwa sababu ndiye adui yetu mkubwa, ndiye anayepelekea umaskini katika taifa letu. Anayeshtakiwa ICC ni Samia. Hivi akienda Samia kushtakiwa ICC, Tanzania tutabaki salama kama CCM ikiendelea kutawala? Hapana, Tanzania haitobaki salama kama CCM itaendelea kutawala. Tunatakiwa huu mzizi tuung'oe kabisa na usahaulike kama ulikuwepo kwenye taifa letu. Hapo ndipo Tanzania tutaiona Tanzania mpya. Lakini kwa kufikiri adui yetu ni mtu mmoja tu au ni watu wachache, tutakuwa tunazunguka mbuyu. Tunatakiwa tuung'oe mbuyu kabisa, usiwepo, tusiuone. Hapo ndio itakuwa pona yetu. Kwa hiyo tumaini langu, natamani sana tuendelee kupiga kelele kama anavyosema kaka James, waelimisha Watanzania wajue kwamba adui yetu si mtu mmoja, adui yetu ni hiki chama cha kiuaji kinachoendelea kutawala taifa hili. Kwa hiyo asije akasimama mtu na maneno yake matamu ambayo maneno yasiyo na matendo, kwa sababu hawa watu wana maneno yasiyo na matendo. Matendo yao hayaendani na maneno wanayotamka midomoni mwao. Hawana uoga hata kidogo wa kusimama kwenye mimbari za makanisa na kutamka maneno ambayo ya uongo. Hilo kwao wamelivuka. Tunatakiwa tuhakikishe hawa watu tunawatoa, ndiko kupona kwetu kama taifa. Lakini kwa maneno ya watu wanaotoka na wanazungumza maneno ambayo hayaendani, huwezi kumtenganisha Nchimbi na Samia, wote ni kitu kimoja. Huyu anakuja na propaganda za kutaka kutuliza ili tuamini kwamba mbaya ni mtu mmoja, lakini hapana, wote hawa ndio wabaya wetu. Wote walishiriki kutuua, kuwaua vijana wetu, kuua kila kitu ambacho kilikuwa kinataka kunyanyuka katika taifa hili.
Na wanashirikiana waliokuwa madarakani sasa na waliostaafu, kwa sababu waliostaafu wanalindwa na walio madarakani. Kwa hiyo tusije tukafarijika na hao waliostaafu kwamba ni wema, kwamba hawa hawakuwa kama huyu. Lakini nachotaka kuhakikishia Watanganyika, hawa wote ni kitu kimoja, kwa sababu wana madudu yao mengi walioyafanya wakati wao wanatawala, ambayo yanalindwa na wanaotawala sasa hivi, walioko sasa hivi. Ndio maana hawawezi kutofautiana. Mtu yoyote aliyepita kwenye Chama cha Mapinduzi akatawala kwenye cheo, huyo sio mwenzenu. Hata mkimwona wakati mwingine anabadilika, anazungumza maneno ya matumaini, anayeongea mdomoni, lakini vitendo havipo. Mkitaka kujua amebadilika, tuone matendo yake kama alivyo mzee Warioba. Lakini wengi wamebakia kuwa na maneno ya mdomoni tu, lakini kwenye vitendo hawapo. Ni kwa sababu madudu yao wanalindwa na wao walioko mbele, na wanajua hawa wakiondoka, mkiwatoa, na wao hawawezi kukaa salama. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa nataka kuchangia haya, niongezee kwamba adui yetu ni Chama cha Mapinduzi CCM. Huyu ndio tunatakiwa tumng'oe na asiwepo kabisa. Mtu mkubwa, narudisha maiki kwako. Asante.
Nakushukuru sana ndugu yangu Sambonanga, umezungumza vizuri kabisa kwa kweli. Yani hilo halina pingamizi hata kidogo, uko sahihi kabisa. Basi nashukuru, naomba tuendelee na watu wengine. Nilikuwa najaribu kupitia kidogo hapa, kuna mtu kaposti, Mwabukusi kaposti, kuna mtu mmoja kaandika kuhusiana na hiki kilichotokea Iran kwamba kuna watu wanafunzi 60 wamefariki kwenye shule iliyoshambuliwa na Marekani. Alafu kuna mtu akasema haya ingefanyika Marekani kelele zingekuwa nyingi. Alafu sasa nilikuwa najaribu kuangalia majibu yaliyokuwa yamejibiwa pale, lakini nilikuwa nakusikia vizuri kabisa kwa makini, kwa kweli nimefurahia sana namna ulivyojibu, lakini hebu kidogo kidogo niingize hii hapa kidogo hapa, sio vibaya. Kuna mtu ameandika hapa, imewekwa na Advocate Mwabukusi. Anasema jibu sahihi samahani, lakini hiyo iko nje kidogo, ila naomba tu niingize hapa. Israeli wameshambulia shule ya Minab huko Iran na kuua wanafunzi zaidi ya 60. Tetesi zinasema shambulio hilo limefanywa kwa msaada wa Marekani. Taarifa mbalimbali mtandaoni. Nimewaza ingekuwa Iran wameshambulia USA na kuua wanafunzi ingekuwaje? Kuna namna mauaji yakifanyika nchi za Kiarabu na Mashariki ya Kati inachukuliwa poa na dunia. Jibu linakuja hapa. Amejibu Martin Maranja Masese, nafikiri huyu ni maarufu sana, tunamjua wote. Ameandika Shayo 29/10/25 2025, wakati serikali ya CCM inawaua watu kwa kuwapiga risasi, tena hadi wachezaji wa academy, wewe ulikuwa honeymoon? Wewe ulikuwa honeymoon? Sasa Advocate Mwabukusi akaandika jibu sahihi, yaani amepost hiyo post alafu hapo juu akaandika jibu sahihi. Sasa unaweza ukaitafakari wewe mwenyewe ukiwa unaisikia hiyo au ukiwa umeisikia hiyo. Basi naomba tuendelee na mambo mengine hapa ambayo tunaendelea kuyajadili hapa. Kwa kweli nakushukuru sana ndugu yangu Sambonanga. Basi tuendelee na wazungumzaji wengine. Naona kapanda Rupia kwa sababu alipanda kabla ya Alberto, japo Alberto ameshapata nyota lakini atakuja baada ya Rupia. Rupia, karibu sana. Tusikie wewe una maoni yapi ya kuzungumza, alafu baada ya hapo atakuja Alberto. Basi bwana Rupia naona yupo mbali na mike yake, nikukaribishe kiungo namba 6, moderator makini kabisa, kiungo namba 6, kiungo mkabaji namba 6. Karibu sana kiungo mkabaji.
Jamani, mnawasalimuni wote mliopo hapa juu, mamodeta wenzangu. Salim Sambonini, Sambonanga, Rupia na wengine wote mliopo huko chini. Mimi leo nimekuwa kwenye pilika pilika, ndipo nimeingia hapa sasa. Sijui mada ni nini, mambo ni mengi, muda mchache. Tunaona haya mambo haya vita hivi, vita vya Israeli, Marekani na Iran, kwa kweli mimi kidogo vinanitisha. Kama mtu anaweza akaamka tu siku moja akasema bwana, tumpendi kiongozi wa nchi fulani, basi kwa sababu wenyewe ni nchi kubwa, wakaenda wakamchomoa. Hili sio jambo kwa sababu mtu fulani tu ni mbaya, ni sio jambo ambao kwangu mimi ninaliona kwamba ni good trending. Mwezi uliopita ilikuwa Venezuela, mwezi huu imekuwa Iran. Na hizi nchi zote ni nchi wazalishaji wakubwa wa mafuta duniani. Sasa kuna malighafi ambazo pengine kuna watu wanazitolea macho. Anyway, mambo ni mengi kweli kweli. Tumeona kanisa la Waromani, mtu akimwona katibu wao mkuu basi amwambie akanywe soda, mimi nakuja kulipa. Amenikosha moyo kweli kweli. Na kesho ningependa kutafuta kanisa la Waromani, basi mimi kesho nikaabudu nao, nikatoe hata sadaka ya shukurani, kwa sababu walichokifanya hata Mungu amefurahi. Jamani.
Kabla hujaendelea, inabidi utubu kwanza ukaungame. Yaani ili utoe sadaka ifike, unabidi ukaungame kwa padri live chumbani hivi privately, unamuelezea kama uligonga ngapi, unaeleza. You get me? Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Haya, endelea bwana, Watanganyika, Watanganyika.
Unajua James, mimi mgeni bwana, kwa hiyo nikienda pale labda nikipata mwenyeji anishike mkono aseme bwana, inabidi twende ukaungame, twende ukafanye hivi ukafanye vile, otherwise mimi nitakuwa backbencher tu, na focus yangu itakwenda kutoa sadaka ya shukurani, kwa sababu kazi walioifanya na kazi wanaoendelea kuifanya ni kazi ya kitume. Kwa kweli kuna makanisa mengi, kuna dini nyingi, lakini tunaona wenyewe wamesimamia haki. Tunaona wamechagua kusimamia haki, na ni jambo ambalo linalofaa sifa. Unajua kwenye kitabu cha Wafilipi 4:8 inasema whatever is good, whatever is noble, whatever is worthy of trust, think of such thing. Na hicho walichokifanya is worthy of praise. Kwa hiyo kinafaa sifa, basi inabidi tukisifu. It's biblical. Sasa jamani, kingine ambacho mimi ndani ya moyo wangu na nitaendelea kuwakumbusha ni kwamba Oktoba 29 kuna makundi mawili. Kundi moja la watu zaidi ya 10,000 waliouawa, alafu kundi la pili ni la watu zaidi ya 5,000 wanaoshikiliwa kwenye vituo vya polisi nchi nzima. Hawa magaidi wanasubiri kuwapa kesi. Kwa hiyo tuna jukumu hilo jukumu ni letu sote, kwa sababu tulianza pamoja, hatujaimaliza hiyo kazi, na hawa ndugu zetu ambao waliuawa na wale wanaoshikiliwa kwenye vituo vya polisi, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba damu yao haipotei na waliopo polisi tunaikomboa hii nchi ili warudi uraiani. Kama hawa watu wanaweza wakakomaa na kesi ya mchongo ya Tundu Antipas Lissu ambayo dunia nzima wanaona, wangapi ambao wapo huko Njombe, wapo huko Tarime, wapo huko Mbeya, wapo nchi nzima, Arusha na sehemu zingine nyingi.
13, 13, 17.
Wenyewe kesi zao zinaendaje ambazo hawana publicity. Kwa hiyo jamani, mimi ninataka niwakumbushe Nikisema Watanganyika, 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 na waiteni mara tatu tatu. Hii kazi lazima tuikomboe nchi yetu. Juzi nimemwona huyu sijui ndio makamu sijui ndio mwenyekiti sijui ndio makamu mwenyekiti wa ACT wa ACT nini wa za maendeleo, anasema kwamba serikali sijui ya nini huko Zanzibari wamekaribia kufikia makubaliano. Yaani wenyewe maisha yanaendelea, ule mkate wao wa taifa wanaendelea kuutafuna. Lazima tuikomboe hii nchi, lazima tuikomboe hii nchi. Hatuna namna, hatuna other option ambayo tunaweza tukasema tuna hii njia nyingine. Njia iliyobaki ni kuikomboa tu. Hawa magaidi lazima tuwachomoe, kwa sababu walioyafanya, wanaoendelea kuyafanya, unaweza ukasema bwana, labda watabadilika. Hawa watu wamemteka mfanyabiashara wa madini, wamemteka, alafu umeona waliomfanyia. Rudi nenda kaangalia ile documentary ya BBC, ukawasikia kina Sativa, vita alivyofanyiwa Sativa, akaachwa msituni auawe na wanyama, aliwe na wanyama. Msikilize dada Hilda Newton anavyoongea. Ndugu zake wameenda kituo cha polisi alichokuwa anashikiliwa, wanamtafuta, anasema yupo hapa. Na hii hawa ndio wanatakiwa watulinde. Wamemteka mtu, wamemshikilia hapo kituoni, ndugu zake wamekuja kumtafuta, anasema yupo hapa. Alafu kuna mfungwa mwenzao ameingia, bwana, ndugu zako nimesikia wanakuulizia hapo nje. Ila akasemaje, da, mimi nimekufa basi, nimeshapotea. Unaona wanaharakati kutoka Kenya. I mean, these people are evil. Hata shetani anawashangaa jinsi walivyo hivyo. Shetani si evil, but these people are more evil than them. Lazima tuwaondoe. Kwa hiyo bwana mtu mkubwa, mimi nimeingia hapa, sijui mada mlikuwa mnaongelea nini, lakini my main goal ni kuwasalimia, niwasalimie na niwakumbushe majukumu yetu. Why are we here? Ni kuhakikisha CCM wanaondoka na kila mwana CCM, akina Nchimbi wote, akina Mwigulu Nchemba, wote hawa watu nipate ile system ambayo inatakiwa isafishwe yote. Mimi nilishai kusema humu ndani, mkinitangaza leo niwe rais wa Tanzania, kazi namba moja nitakayoifanya ni kukifuta hicho chama cha wagaidi na kutaifisha mali zao zote. Sababu za kisheria zipo. Wamebaka uchaguzi zaidi ya miaka 15 20. Hawa madudu hawa wameshaivunja, wanaikanyaga, wanaongea. Ukiachia na huyu gaidi namba moja alisemaje, mnaweza mkapiga kura, lakini tutaamua sisi nani awe nani awe serikalini. Wanajichaguana tu, bwana we James nenda pale, Arthur kule, mtu mkubwa huku, Bozo pale. Lazima wananchi tuikomboe hii nchi na hii serikali iwe inatutumikia sisi wananchi, sio kwamba wananchi sisi ni watumwa kwa watu wachache, genge la watu wachache. Kwa hiyo mtu mkubwa, mimi nakurudishia mic, nitaendelea kusikiliza na bado nipo hapa. Asante.
Na nikushukuru sana kiungo mkabaji namba 6, hapo hapo ulipojikita ndipo tulipokuwa, hapo hujatoka.
Hajamalizia bana ile ya Watanganyika, Watanganyika natakiwa amalizie na hiyo jamani.
Watanganyika, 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 na waiteni mara tatu tatu, turudi barabarani, twende tukaikomboe nchi yetu. Asanteni.
Okay?
Ah, asante sana yani, asante sana. Kila mtu ana staili yake, kila mtu ana talanta zake jamani, tuheshimiane jamani, tuheshimiane. Hapana wewe, asante sana my brother.
Hapa ndio kwenye vipaji penyewe. Hapa ukitafuta vipaji utavikuta hapa pa Sauti ya Watanzania. Ya, nawashukuru sana, nakushukuru sana moderator makini kutoka pande zote za dunia, ndugu yangu Dr. makini kabisa Dr. James, kwa kweli mnanifurahisha. Ndio maana hapa ukikosa room kwa muda, ukipita pale kwenye group la Clubhouse.